Sasa Nipashe la leo limeandika dola ya Marekani yazidi kuadimika.
Hii nalo ni jambo zito hili. Hili jambo zito.
Dola ya Marekani inazidi kupotea.
Inazidi kupotea. Yaani kwa ufupi inazidi kuyoyoma.
Unasema
Dola ya Marekani yazidi kuyoyoma.
kuyoyoma.
Ndio inaishia hivyo.
Inazidi kuadimika.
Mbona balaa
Na kuadimika kwake kumefanya hata kuuzwa kwa gharama sasa ya juu.
kubwa
Unajua kitu kikiadimika.
Ishafika ngapi? 3000?
Mteja mmoja, kiwango cha uuzaji wa fedha mteja mmoja kwa siku kutoka dola 200, dola 2000 kumradhi, hadi kuna watu mpaka
Sema cha kuelewa, umeniacha nje ya panda hapo. Au namba zimekuvuruga?
Sawa, sasa nimeelewa. Dola ya Kimarekani sasa inauzwa kwa shilingi 2499 hadi shilingi 2535, kutoka 2410 hadi 2015 hivi mwezi uliopita.
Imekwenda 2500 hiyo.
Kwenda.
Sio kwa 2300 na kitu hapa. 2500 shahi. Imeenda hiyo.
Na ukienda hizi benki. Kwa mfano ukienda benki, tena benki, kuna benki wanakuambia bana, kama sio mteja wetu hatukuuzii.
Oh, maana wanazo chache.
Anazo chache. Na benki zile zimeenda mbali zaidi. Kama una akaunti ya dola ndio imekula kwako.
Hakuna dola.
Bana, lakini mimi si mteja wenu bwana, sina madafu hizi bwana, labda mnaweza mkani bana, tafadhali bwana. Sisi tunapata miongozo bwana. Maka iko nukuu hapa. Mhudumu mmoja wa benki kanukuliwa anasema kama sio mteja wetu hatukuuzii dola. Kwa sasa tunawahudumia wateja wetu tu kwa sababu upatikanaji wake umekuwa wa shida sana. Jaribu kwenda hapo nje, kuna duka wanatoa huduma hii, watakusaidia labda.
Hamna kitu kama.
Labda kitu bwana. Mtu akaenda nje pale akaambia bwana unapoteza muda bwana.
Anakuta watu wanapiga miayo tu.
Wanapiga
Wanapiga miayo, dola ishakuwa adimu. Sasa hii sababu nini chumvi?
dola?
Kila kitu eleza kama inakuja afu inakataa hivi.
Kama inakataa kwa sababu unajua tukienda nje huko tunakutana nazo.
Zipo tu zimezagaa tu. Kwaje?
Nini shida? Nini shida? Na hapa katikati unajua nafikiri wiki ijayo hivi, kama si wiki ijayo ama mwishoni mwa wiki ijayo, huenda tukafanya mazungumzo na governor wa BOT.
Au ndo au tunatumia dola nyingi kununua. Bwana.
Sisi wazee wa minyama. Sasa moja ya maswali ambayo yatakuwa tunamuelekezea itakuwa ni hili swala la dolali.
Moja kata na tena uliweke vizuri. Hii tukifika kwenye hilo swali, maana sio swali, tufanya suala.
Suala. Maana suala
Hatutamuuliza kuhusu swali kuhusu dola, bali suala la dola hapa Tanzania, kwa sababu kuna mengi.
suala la dola imekaaje kaaje?
Mathalan, kuna baadhi ya shule unawajibika kulipa kwa dola.
Kwa dola
Kuna baadhi ya huduma unalazimika kulipa kwa dola.
unalipika kulipa. Wakati tayari serikali ilishatoa miongozo kwamba bwana, pesa inayotumika katika nchi hii ni shilingi.
Shilingi.
Tena umezungumza vizuri, T shillings.
Shilingi. Sasa je, nini kinasababisha hali hii ishindwe kukoma? La kwanza. Lakini la pili, je, athari zake ni zipi na faida zake ni zipi?
Athari zake ni zipi?
Na faida zake ni kusema kudollarize uchumi wetu.
Faida zake ni zipi?
Na maana inaitwa dollarization. Na kila mwisho ningemuuliza bwana gavana Chumvi, ningemuuliza je, haswa visababishi vya kutokea huu uadimikaji wa dola kila wakati, mwaka hadi mwaka, nini tatizo?
Na ni nini? Nini? Nini shida?
Shida ni nini? Hebu tupe vitu gani alafu vinatakiwa vifanyike kudhibiti hii hali.
Hii hali.
Kurasa za magazeti.